Wangu, huyu ni Presenter Vendi, na kuanzia Jumapili iliyopita hadi kufikia sasa kumekuwa na mzozo kati ya taifa la Kenya na Tanzania baada ya Martha Karua kuweza kurudishwa nchini Kenya. Alikuwa akienda kushuhudia kesi ya Tundu Lissu ambaye ameshtakiwa na taifa la Tanzania kwa kosa la uhaini. Unajua kosa la uhaini adhabu yake ni kifo. Kwa hivyo basi nikawapa na mwanablogu ama mwana mitandao mmoja Douglas ambaye pia ni msanii, na jambo hili naona kwamba linamkereketa. Mambo vipi?
Ah, mambo vipi? Mambo poa, niko poa, niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi Tanzania, Mama Suluhu unaona ameanza kutoa makucha kuonesha sura yake kamili.
Unajua Mama Suluhu amejaribu kutoa makucha kama paka yenye imezaliwa jana. Unajua paka yenye imezaliwa jana, yaani kuna mambo mingi sana yenye haielewi. Ikiona nyoka inakimbia tu inarukia. Haijui nyoka inashikwa kichwa, inakimbia tu inarukia, bora imerukia nyoka. Sasa huyu mama amemea na kiburi yake ni kidogo. Anajaribu kupishana na capital city ya Africa.
Capital City Africa.
Capital City ya Africa.
Tukiona kwamba tukianza tukisema Capital City Africa, tuliona kwamba Martha Karua alirudisha akiwa salama, lakini kuna Marekani anaitwa Boniface Mwangi ameweza kurudishwa kidogo, aliweza kupatikana kule Mombasa kule Ukunda kule pamoja. Tunaona kwamba anachechemea, amekaa kwenye wheelchair. Vipi, inaonekana kwamba aliteswa sana kwa taifa la Tanzania. Je, tulidhani Tanzania wanaongea Kiswahili kizuri wapole, kumbe ukimsifu mtu ndio anakuwa mbaya.
Unajua hakuna cha kusema tu wanaongea Kiswahili, ati tu wanaongea Kiswahili au ni wazuri, hawawezi umiza mtu ama hawawezi chapa mtu. Hawa watu ni nyoka. Ni nyoka yenye haina miguu lakini inatembea. Suluhu ni nyoka yenye haina miguu lakini inatembea. So ile kitendo yenye ulifanyia Boniface Mwangi, sisi kama Wakenya, sisi kama Wakenya, Gen Z, sio Wakenya, Gen Z, tunaenda kuichukulia Tanzania hatua kubwa sana. Samia Suluhu akiwa ndani pamoja na waimbaji wake na Watanzania wote kwa jumla. Tunaanza moja kwa moja. Samia Suluhu watoto wake ni walemavu wa hapa Kenya. Anazanga yeye ni mama. Si anasemanga yeye ni mama. Mama mwenye amezaa tu walemavu amekuja Kenya kubeki kwa barabara wanaomba pesa. Kama yeye ni mama, angesaidia hao watu wake wasikuje kuhangaika na huku Kenya.
Ndio.
Tunaenda kuwadeport. Kama akuji kuwachukua, hakuna haja hata ya kuwarudisha Tanzania.
Mnampelekea.
Tuko na lake hapa Kenya, tuko na lake mingi. Kuna lake hapa Kisumu, kuna ocean hapa Mombasa. Tunaweka kwa lori, kwa tipa. Tunaenda kuumwaga kwa lake huko.
We.
Tunaenda kuumwaga kwa lake. Yeye vile alipika Boniface Mwangi, vile wewe unaona vile amefurafura macho.
Wewe. Bwana, jambo la kusikitisha sana ndugu yangu.
Kwa maji, wote kwa maji. Tuone atafanya nini. Kama yeye ni mwanamke kamili, alipikiwa kura akaingia kwa hiyo kiti, ataongea.
Tukiwa na rais wako William Samoei Ruto hajaongea chochote, anasema kwamba Wakenya wanaenda kuingia kwa taifa la wenyewe. Rais wetu pamoja mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wameweza kumtetea na Samia Suluhu. Je, una jambo lipi kwa serikali ya Kenya?
Mimi sina jambo kwa serikali ya Kenya kwa sababu hao pia ni watu wapumbavu tu, watu wajinga, na pia wanatuogopa sisi kama Gen Z. Unajua pia wanatuogopa. Sasa pia wanatafuta njia ya kuja kutu approach. Ndio watuongeleshe, lazima watafute njia vile watatuongelesha kwa sababu kama Kenya tulikula ni Ruto ndi yako. President Ruto ndi yako, lakini tulienda tukakula mchele parliament. Sasa atatuambia nini? Ama anaweza tukataza nini?
We.
Hawezi.
We, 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 we.
Hawezi.
Na tukifungia fungia tumeona kwamba General Muhoozi mtoto wa Museveni amesema kwamba mama ni shujaa.
Museveni.
Mama.
Mama ni shujaa. Mama ni shujaa.
Vipi kwa hiyo kijana wa Museveni?
Unajua kijana wa Museveni pia naye siwezi mlaumu sana kwa sababu huyo naye ni mjinga mjinga tu. Huyo naye ananga akili, huyo ni mjinga mjinga tu. Anajaribu kuiga tabia ya baba yake, lakini anawikia Uganda, haizi wikia Kenya. Unajua Kenya ni nchi yenye sisi Gen Z bila polisi tukiamua kuvamia nchi fulani tunaibomoa na siku moja.
Umenikumbusha bwana, unajua tweet X ya Tanzania haiko. Mlifanya ile kitu.
X ya Tanzania. Nakwambia Afrika, kama kuna nchi imesoma Afrika na imesomea kila kitu. Imesomea mpaka inaweza furuta roho ndani ya mtu itoke ianguke huku nje, ni Kenya.
Bwana, X ya Tanzania imeenda bwana.
Ni Kenya.
Ati wamepost kule mambo ambayo sisema bwana. X saa hii hakuna Tanzania mitandao. Tuseme Tanzania wako pale pabaya.
Sasa tunaenda kuingia kwa system zote. Mpaka ma TV. TV zitakuwa zinaonyesha vitu za Kenya. TV za Tanzania zitakuwa zinaonyesha vitu za Kenya. Haziwezi onyesha vitu za Tanzania. Hiyo ndio inaenda kufanyika.
We.
Na Niliona news ya Tanzania wanasema ati wanatafuta watu wenye walihack hiyo system huko Tanzania. Si wa Tanzania walihack, ni sisi wa Kenya. Ni sisi. Wacha kutafuta wengine huko, ni sisi. Kuja mtafute Kenya kama nyinyi ni wanaume. Eh? Wacha kuja Kenya.
Sawa sawa bwana, haya makuwa maoni ya Kenya bwana. Fika pale kwenye YouTube search Presenter Vendi, pale kwenye TikTok Presenter Vendi, na ukiwa pale kwenye YouTube sana subscribe, like and share, na ukupate vipi wewe?
Ah, mimi mnipate kama Kings One. Hata wale wa Tanzania wenye wanaona naongea vibaya kwao, tafuta Kings One, mtanipata kila mahali. Kings One. Yeah.
Uko tayari kukabiliana na wao?
Niko tayari.
Asanteni.